Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum, mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, mimi naitwa Khamis Abdallah, nikukaribishe muda huu tuzungumze hili swala ambalo tumepata nafasi ya kulizungumza kwa sasa. Tupo katika mwezi ambao kazaliwa Habibi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mwezi ambao kazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika mfululizo wa kujua baadhi ya masala muhimu kumhusu katika mazazi yake na ukuaji wake. Katika mazazi yake na ukuaji wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asilimia kubwa amekuwa bila wazazi wake au mzazi wake mmoja na baadaye kuondokewa na mzazi wake mwingine. Nazungumzia mama pamoja na baba. Sasa tutaka tufahamu katika makuzi yake ambayo almost amekuwa akiwa ni yatima au karibia yote amekuwa akiwa ni yatima. Tutaka tufahamu jamii inatakiwa ifahamu nini kuhusu kumlea yatima. Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka pale na amefika ukuaji wake na kadhalika, amekuwa chini ya watu wengine ambao si wazazi wake, chini ya walezi wengine ambao si wazazi wake. Tumepata nafasi adhimu kabisa ya kuwa na Sheikh Ayub Khatibu kwa sasa atusaidie hili jambo. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna jambo hapa tunaomba tusaidie Sheikh wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa na amekuwa katika mikono ya wazazi ambao sio wazazi wake, walezi ambao sio wazazi wake. Kitu ambacho hatujui ni nini ambacho hatujui katika malezi ya Mtume Muhammad katika jamii zetu, hasa tukilenga katika malezi ya kumlea yatima.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna hekima kubwa sana kwa kujifunza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwa hekima yake na busara yake na kwa ushupavu wake akaweka wazi akisema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwamba amekujilieni mtume. Huu ndio uhakika kwamba hakika amekujilieni mtume min anfusikum, aliozaliwa na nyinyi wenyewe. Sasa kuzaliwa huku kwa namna gani? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pa kujiuliza, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baba yake afariki akiwa na miezi miwili tumboni mwa mama yake, halafu mama yake afe dunia hii, kuondoka dunia hii kwenda kaburini akiwa mtume na miaka 6, alafu babu yake mtume afariki dunia mtume akiwa na miaka 8. Unakuta Mtume Muhammad sallama ameishi kitambo kikubwa akiwa ni yatima kwa sababu alikuwa hajabaleghe, wazazi wake wote na walezi wakafariki. Akabaki ameshika nafasi hiyo mzee Abdul Muttalib, Aba Talibi, baba yake na Saidina Ali karamallahu wajha. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna hikma kubwa sana. Miongoni mwa hikma Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema araaita alladhi yukadhibu bidin. Ni kipimo katika malezi ya kumlea yatima, huwa ni kipimo cha kujua huyu anaikubali dini au haikubali dini, huyu mlezi wa yatima.
Naam.
Hapo ndo utajua kwamba huyu ameilinda dini, amechungia heshima dini na ameilindia mipaka ya dini. Kwa vipi? Allah amesema kwa Hamzatul Litadia ambayo imeanza mwanzo kabisa akisema araaita alladhi yukadhibu bidin, hakika ili upate kujua kwamba huyu anakadhibisha dini, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, utaona namna gani anavyoacha kujihimiza kumlea yatima, kumjali yatima, kumchunga yatima. Kwa hivyo hii ni falsafa kubwa sana na siri kubwa Mungu ameweka kwamba inawezekana ikawa ni mtihani mmoja wapo Allah alikuwa akiutoa kwa wale walezi wa Mtume Muhammad sallama kuwa challenge wajue kwamba huyu ni nani. Ndio maana ukiangalia Mzee Abdul Muttalib baada ya kuwa ameleta taarifa kwamba amezaa mtoto mke mwanae, alikimbia. Cha kwanza alifika na muangalia mtoto yule. Alivyomwona mtoto yule akamchukua naye akaenda naye paka nani, fa adkhalahu al-Kaaba al-Ghara, akaenda naye paka kwenye Kaaba. Fika kwenye Kaaba pale, fadaa, akaomba dua kwa Mwenyezi Mungu Taala bi khulusi nia, dua safi kabisa. Kwa nini anaomba dua? Kwamba mtoto huyu namchukua, babake kisha kufa, midhali kisha kufa tayari ni yatima kwa kuzalika kwake hapa kuanzia leo ni yatima. Lakini mayatima tukumbuke wamegawika sehemu tatu. Sio kila yatima ni yatima.
Ni yatima.
Kuna latima na yatima na la tim, kitu kama hicho. Kwamba kuna yatima ambaye amefiwa na mama lakini ana baba.
Ndio.
Pia kuna yatima ambaye amefiwa na baba lakini ana mama. Pia kuna yatima ambaye hana wazazi wote. Huyu ambaye hana wazazi wote ndio tunamuita yatima.
Kwa hiyo utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala ana falsafa kubwa sana kwamba kusema kufanya vile Abdul Muttalib, kufanya dua, kumfanyia walima mtume, kumfanyia hakika mtume, yote yale aliyofanya kutafuta ukaribu wa Mwenyezi Mungu Ta'ala kwamba isije ikawa mtihani. Sababu kumlea mtoto ambaye kashafiwa na baba, shekhe, huwa ni jambo ambalo ni tata na gumu sana. Sawa sawa. Kwa hiyo utakuta kwamba hekima yake ya Mwenyezi Mungu Ta'ala ni kutufundisha sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba utakapokuwa ukiwa na yatima kuna baraka nyingi zinashuka katika mji ule. Nyumba yote ambayo kuna yatima na nyumba ambayo haina yatima, tofauti maslahi.
Kwa hizo ni faida pia za kuwa na yatima ndani.
Kwamba ndio maana utakuta hata Bi Halima alivyomchukua mtume bado mdogo kwenda kumnyonyesha kwake, Allah alimtilia baraka katika riziki zake. Si kwamba alikuwa hana chumo, alikuwa na kichumo, lakini kichumo kile kilikuwa kina baraka. Kwa kumlea mtoto huyu ambaye ni yatima na bado anachukua nafasi ya kumnyonyesha, Allah nini akatia baraka. Na hakutia baraka kwa Halima tu, na ndugu wote wa Halima alimtilia Mwenyezi Mungu baraka kwa kule kuwa na yatima pia na kumnyonyesha huyo nani yatima ambaye ni rehema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimwengu wote. Kwa utakuta kwamba ni kipimo cha kumjua huyu mtu kwamba anailinda dini kiasi gani na anamjua Mungu kiasi gani. Kwa hiyo faida miongoni mwazo za kumlea yatima ni kufungukiwa na kheri na kufungukiwa na baraka. Na pia kusamehewa madhambi wote watu wa mji ule. Na katika mahimizo makubwa ambayo Allah amesema kwamba watu wengi wanapokosea ni hapa katika kulea mayatima, Kwamba unakuta watoto wake anaweka kipaumbele badala ya yule yatima.
Ndio.
Kiasi ambacho hata huyo babu yake na mtume alikuwa hajawa Muislamu mpaka anakufa akiwa ni Muislamu. Lakini tayari kwa hekima na sharafu ya Mtume Muhammad sallama, Allah kumpa huyo Mzee Talibi hatoingia motoni, na hatujui Allah atamweka katika maslahi gani. Lakini baba huyu au mzee huyu, cha kwanza kabisa alikuwa akifika akitenga chakula hapo, anauliza Muhammad yuko wapi?
Naam.
Kitu ambacho leo hii hakipo, kwamba mtoto umetenga chakula hapo uulize mtoto wa mdogo wangu yuko wapi, au mdogo wako kafariki, au dada yako kafariki, au kaka yako kafariki, uulize mtoto wa fulani yuko wapi, au mtoto wangu yuko wapi fulani. Shekhe, hili halipo sana. Utakuta huyu ndio mfanya kazi na kushurutishwa na ndio kutumwa masokoni na hatasomeshwa sana, ndio ataambiwa kwamba tembeza sijui hivi bunmunda sijui hivi nini nini hivi nini hivyo vikasheti, kutembeza mabarabarani utafuta pesa ya kula. Sasa hii ni hasara. Ndio maana leo unakuta riziki tunazo lakini baraka hatuna. Kwa nini? Tumewapuza sana mayatima, tumewaweka mbali mayatima, tumejali sisi kama sisi. Kwa hiyo mtu akishakufa leo watoto wake hawana thamani tena, wakuta kuwa na thamani watoto wale, na ndio maana Allah Taala ameona kwamba hata sisi hatuna thamani kwake, ni bora aondoe baraka, abakize tu yale ambayo tunaona sisi yanatufaa. Kwa hiyo ndio maana utakuta kwamba leo mimea inapambisha matunda, yanamea vizuri, lakini baraka yale mimea hayana.
Naam.
Hayana.
Sasa nini kifanyike hapo ili tuweze kuondoa watu waone hao mayatima na thamani, ukilinganisha na vile ambavyo watu walimpa thamani Habibi al-Mustafa?
Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya ayyuhalladhina amanu, kwa wale ambao watakakuwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametoa tangazo na mwangalizo ikiwa ni amri bi maana irshadi, kwamba tubu ila Allahi taubatan nasuha, kwamba komeni kuwanyanyasa mayatima, acheni kuwaadhiri mayatima, acheni kuwasusa mayatima, tena muache mkomo ambao mwacho ambao ni wa kukoma kabisa, kwamba kuanzia leo nimeacha kuwanyanyasa mayatima, kuwadharau mayatima, kuwakejeli mayatima, sasa narudi katika mstari. Tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum ayukaffira ankum sayiatikum. Kwa kufanya hivyo, kuacha na kukoma kabisa na mkarejea kwa Mungu na kawajali mayatima, Allah atakusameheni madhambi yenu na atakufutieni kabisa makosa yenu. Kwa kitendo kama hichi nitoe tu angalizo kwamba hebu wale ambao mmechukua tabia mbaya ya kuwanyanyasa mayatima, kuwafedhehesha mayatima na kutokuwaweka kipaumbele, hebu acheni tabia hizo, rejeeni kuwaweka katika maslahi ambayo ni mazuri, na muwasomeshe pia elimu zote, elimu zote, kuwapa elimu hii, kwa sababu ni katika haki za mtoto. Miongoni mwa haki za mtoto ni miongoni mwazo ni kumpa elimu. Awe yatima asiwe yatima, mpe elimu. Hili ndio la msingi na ndio agizo langu kubwa zaidi.
Mimi naitwa Khamis Abdallah, nimshukuru Sheikh Ayub Khatib kwa kuhakikisha hili linakaa sawa kwa upande wako. Tulizingatia tu katika mwezi ambao kazaliwa Habibi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Tafadhali kama huja subscribe ni kuombe ufanye hivyo sasa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.